Naona kitu ambacho kimetiwa kipaumbele sana ni swala la the digital superhighway ambayo amewekeza kwa njia kubwa kuhakikisha kwamba kunayo kilomita 100,000 ya fiber ambayo itaongezwa. Kunakuwa na kwamba kutakuwa na digital hubs ambazo zitakuwa ni 1450 na kutakuwa na wifi hotspots katika soko zetu, soko moja moja moja, soko 25,000. Ni kumaanisha kwamba amekipa kipaumbele sana swala hili zima la teknolojia, lakini sio kwa maneno tu. Katika kuleta hotuba, wasomi wanasema kwamba kuna style na kwamba kuna form. Kwenye style uliona kwamba vile ambavyo aliwakilisha hoja zake ilikuwa ni tofauti sana na vile ambavyo kumekuwa kukitendeka hapo awali. Wengine hata watadhania kwamba rais alikuwa anaongea kutoka kwa kichwa chake, lakini ametumia teknolojia mpya ambayo ni teknolojia ya teleprompter. Lakini ukiingia kwenye form nayo utasikia kwamba ameweza kutumia mbinu mpya za kuleta hotuba, ati kwamba jana kabla hajahutubia nchi, rais aliweza kuongea na mamia ya mamia wa Wakenya. Yaani kwamba alipata ripoti kutoka kwa Wakenya moja kwa moja. Aliweza kuongelesha wakulima, akaongelesha wale ambao wamenufaika kutoka kwa Hustler Fund, ameongelesha wahudumu katika sekta ya afya, na ndio kwa maana akiongea anaongea masuala ambayo sio ripoti tu, bali ni ushuhuda wa ukweli ya yale ambayo yanatendeka. Niseme kwamba hotuba yake ilikuwa ni fupi, ndio lisali moja, lakini ilikuwa imejazwa na hasa na kuweza kutuambia kwamba ni jukumu letu sisi wote wa Kenya kuweza kuchukua hatua za kuendeleza nchi.